Naitwa Maka Edward, kapteni wa Geita Gold. Nafikiri mengi kashaongea mwalimu, lakini kikubwa sisi wachezaji tumejiandaa vizuri na tupo timamu kiakili na kimwili. Kwa hiyo kikubwa tumejiandaa kushinda katika mchezo wa kesho. Nafikiri kazi kubwa ibaki kwetu sisi wachezaji kwa sababu walimu washatimiza maandalizi yao. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kutimiza yale ambayo tumeambiwa na walimu, na imani tukiyafuata kwa asilimia 90 mpaka 100 basi tutapata ushindi katika mchezo wa kesho.
Swali.
Kitu gani kinawapa kujiamini kwamba kesho mtashinda?
Kwanza ni mechi nzuri, nadhani kila mchezaji kabla hata walimu hawajaongea kuhusu mchezo wa kesho, kila mchezaji anakuwa anajua ni jinsi gani game ya kesho ilivyo kwa individual player na kwa kitimu pia. Kwa hiyo morali ipo juu na kila mchezaji ana hali ya kupambana kwa sababu kesho kila mchezaji ambaye akicheza vizuri nadhani kuna sehemu atafika, kuna nafasi za timu ya taifa na kusogea sehemu nyingine. Kwa hiyo hicho ndio kinachofanya tujiamini kama kesho tutashinda.
Captain, wewe ndio msaidizi wa walimu wa wachezaji upande wa uwanjani. Kesho mnapambana na bingwa mtetezi Simba. Ukitoka hizo kesho.
Nikishakaa nikienda kukaa na wenzangu tutaongea vitu vingi vya kupeana morali na kupeana moyo kuelekea mchezo wa kesho, lakini sitoacha kuwasisitiza kwamba katika game ya kesho kikubwa inabidi tufuate maelekezo ya walimu, maana naamini ndo njia sahihi ya sisi kupata ushindi katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo hicho ndo kitu pekee ambacho nitawahimiza sana wenzangu kwa mtu ambaye atapata nafasi kesho. Hivyo.
Swali la mwisho kwa nahodha, tuweze kuwaruhusu kwa ajili ya maandalizi ya mchezo. Hakuna. Asante. Kila la heri.
Shukrani.
Amin.